Hii leo Oktoba 18, Rais wa Kenya William Ruto amemteua Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua usiku wa kuamkia hii leo, ambapo jina la Kindiki tayari limewasilishwa rasmi bungeni na wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya kulikubali au kulikataa. Spika wa Bunge Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichofanyika leo, ambapo amenukuliwa akisema, "Nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya." Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais anapowasilisha jina la mteule kwenye bunge, wabunge watapiga kura na kuidhinisha au kukataa uteuzi huo bila hitaji la kufikia theluthi mbili ya kura zote. Hivyo Profesa Kindiki ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa anahitaji idhini ya bunge la kitaifa ili kuanza rasmi majukumu yake kama naibu rais, na bunge lina siku 60 ili kupiga kura tangu kupokea jina hilo kutoka kwa Rais William Ruto. Kwa mujibu wa katiba, baada ya kuidhinishwa na bunge, Kindiki atateuliwa rasmi na rais kuwa naibu rais, ingawa katiba hiyo haijataja muda maalum wa uteuzi. Inatarajiwa uteuzi huu utakamilika punde baada wa mchakato wa bunge. Kindiki Kithure ni waziri wa mambo ya ndani na pia ni rafiki wa karibu wa Ruto. Sasa anasubiri kuthibitishwa na bunge ili aanze kazi rasmi.